Ya Musa. Tuelewe kwamba sheria, wakati tunasoma vitabu vya Musa, sana sana kitabu cha Mwanzo ambapo tuliona neno sheria liko ndani, tuelewe kwamba sheria ya Musa ilikuwa haijaandikwa. Ile sheria inapeana kwenye Deuteronomy. Maana kwenye Mwanzo Musa hajaandika sheria ya Kutoka, yenye iko kwa Kutoka. So neno hili sauti ya Bwana linaonekana kwenye Genesis 26 verse 5 ambapo tumeona maneno neno Torah liko pale, si ndio? Pia tuliona neno Zava na Mispa, si ndio? Si tuliona Sunday neno Zava na neno Mispa tuliona Sunday. So maneno haya Torah, Mispa, Zava yanaongelea sauti ya Mungu ambayo ni ujumbe wa Mungu. Tuko pamoja? Na pia tulisema hivyo Sava, Mispa, Sava, tulitembea na hilo Sunday. Na leo tumeangalia Torah, si ndio? Ambapo maneno haya yanazungumzia ujumbe ama message ya Bwana. Haleluya. Genesis 15:1.
Mwanzo
15:1.
15 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu
Moja tu, hiyo moja tu peke yake. Neno la Bwana likamjia Ibrahimu.
katika njozi.
So tunaweza tukasema sauti ya Bwana ikamjia. So, soma tena.
Sema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi.
Kwa lugha nyingine unaweza ukasemaje? Sauti ya Bwana ikamjia Abrahamu katika, kwa lugha nyingine pia unaweza ukasema Bwana akamtokea. Mimi by the way, mnataka viboko really? Hamko serious. Umerokwa na nani leo? Mko kanisani kweli? Unajua kitabu cha Mwanzo, mnaelewa kabisa kitabu cha Mwanzo ndio kitabu kinasumbua ulimwengu leo. Watu kutoelewa maneno yaliyo kwenye kitabu cha Mwanzo ndio inafuruka kanisa leo. Soma tena.
Inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia
Neno la Bwana ni ujumbe wa
Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu,
So neno linanena. Neno la Bwana likamjia katika njozi likinena.
usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ni kwa namna gani Ibrahimu alipokea sauti ya Bwana? Ni namna gani Ibrahimu alipokea sauti ya Bwana? Kuna neno the word. King James, umeliona neno the word? Ha? Neno the word. Neno the word, neno tabar. T for dog, T for dog, A, B for boy, A R. Tabar. Tabar. Neno the word, neno tabar ama neno word, tabar linahusisha ufunuo binafsi. Anaposema neno la Bwana, alisemaje dada, ulisomaje?
Anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu.
Neno la Bwana likamjia. Pay attention please. Neno the word ama neno ni dabar, linahusisha ufunuo binafsi. Ufunuo binafsi. Uzoefu ambao mtu anakuwa nao ni uzoefu ambao mtu anakuwa nao. Ni uzoefu ambao mtu anakuwa nao na anakuwa nao mtu na Mungu. Yaani uzoefu wa mtu na Mungu binafsi. Ni uzoefu ambao mtu anakuwa nao, the experience mtu anakuwa nayo yeye na Mungu binafsi, si mtu mwingine watatu. Wewe tu na Mungu binafsi. Ni uzoefu ambao unakuwa nao wewe na Mungu binafsi. Ni uzoefu unaotokana na mtu na Mungu. Kimsingi ni kwamba ujumbe ambao Ibrahimu alipokea katika Ni ujumbe ambao Ibrahimu alipokea. Alipokea yeye na Mungu, ni mtu na Mungu, Mungu na mtu. So alipokea binafsi ujumbe ule. So kile yeye alipokea kwa Bwana ndio hicho hicho Musa anakiweka kwenye maandiko. Uzoefu unaokuwa nao na Mungu unauweka kwenye maandiko ama maandishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sikia, kuna mambo ambayo Ibrahimu alikutana nayo na Mungu. Si ni kweli? Kuna mambo mtu anakutana nayo yeye na Mungu. Mambo hayo ndio unayaandika. Tuko pamoja? Eh? Kile Musa alikifanya ni kuandika mambo ambayo Ibrahimu alikutana nayo na Mungu. Ule uzoefu wa Ibrahimu na Mungu wanapokutana. Unasikia sema neno la Bwana likanijia katika njozi. Ni uzoefu wake na Mungu. Mungu analeta ujumbe kwa Ibrahimu. Musa anachukua kila uzoefu wa Ibrahimu na Mungu. Mungu amekuja kwa Ibrahimu, analeta message. So Musa anakuja kutuandikia kila ambacho kimetokea pale ama kila ambacho kilizungumzwa pale, anatuandikia. Nasema neno la Mungu likamjia Ibrahimu katika njozi, anaweka katika maandishi. So Musa pia alikuwa na huo uzoefu binafsi na Mungu. Sikiza tu utanielewa. Musa pia alikuwa na uzoefu binafsi na Mungu, na mambo ambayo Musa aliyapata pia akayafundisha wana wa Israeli. Mambo hayo tunaona Musa aliandika. Musa ali-encounter yeye na Mungu. Mambo aliyo zile encounter anafundisha ama anasiandika zinakuwa kama fundisho kwa wana wa Israeli. Anasiandika ule uzoefu, zile encounter, wakati anakutana na Mungu anaandika iwe fundisho, anasifasiri kwa watu wa ulimwengu wake na anasiweka kwenye maandiko ili kwamba iwe fundisho kwao. Encounter moja ya Musa ni hii. Aya, kuna encounter ya Ibrahimu. Ziko nyingi za Ibrahimu. Ziko nyingi. Kuna wakati anaenda kumtoa Isaka, sauti ikasema na yeye kule. Si alikuwa yeye na Mungu? Tuko pamoja. Wakati anaambiwa chukua mwana kondoo, sijui huko nani, ni nani, ni Mungu na nani? Isaka hajasikia hizo habari. Ni Musa, nini na ni alikuwa nani? Ibrahimu na nani? Na Mungu. Alafu angalia Musa Exodus 3:2. Kutoka 3:2, Kutoka 3:2. Kutoka 3:2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. So Mungu akasema, Musa akasema nitakeuka sasa niyaone maono haya makubwa. Hiyo ni encounter Musa na anapokea. Na sababu kijiti hiki hakiteketei. So Bwana alipoona ya kuwa amekeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Hii ni encounter Musa anapokea. So unaona encounter yake na Mungu binafsi, anakuja na yeye anaweka katika maandiko kama fundisho. Tuko pamoja? Tuko kanisani? So unapoweka umakini vizuri na ukasoma zile taarifa kwenye yale masimulizi, simulizi kama hili ambalo tunaliona la Musa na kijiti kule moto unawaka na kijiti hakichomeki, au masimulizi ya Ibrahimu pia kwenda kumtoa mtoto wake kule, anakutana na encounter na Mungu kule. Ukisoma kwa makini hizo taarifa utaweza kugundua kwamba zile ama yale masimulizi zimeandikwa, yani wakati zinaandikwa yale masimulizi, mnaelewa ile ya kijiti, moto unawaka kijiti hakichomeki. Unapokuwa unasoma haya masimulizi kwa makini, utagundua kwamba haya masimulizi Musa haweki wasiwasi, yaani haweki kwenye, hayaaniki, hayaweki wasi, hayaweki wasi yale masimulizi, hayaweki wasiwasi ama kinakaubaka kama neno neno kwa neno, hayapangilii yale masimulizi. For example, aseme natembea kitoko kukawa hivi, kitoko kukafanyika hivi, haelezei detail to details, anatoa kama muktasari. Haleluya! Manake anachukua mambo ya muhimu, anafasiri kile yeye anakuletea ni fasiri. Haleluya! So nyuma ya masimulizi kuna fundisho. Musa anataka uone fundisho, usipaki na yale masimulizi. Tuko pamoja? Ni kama fua viatu. Musa hataki na wewe uanze kuambia watu wafue viatu, si ndio? Kuna fundisho nyuma yake ambalo Musa anataka ulione. Tuko pamoja jameni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory to God. So Musa haweki yale masimulizi neno kwa neno au kwa muda ulivyokuwa unakwenda. Hajaelezea urefu wa yale matukio kwa muda, yaani kwa muda wake, hii ikatokea, hii ilipofanyika ikakuja ikatembea, hii ikakuja kutokea. Haelezei akifuatanisha hivyo, no, kwa sababu yeye lengo lake alikuwa ni afundishe. Haelezei tukio kwa muda wake wote. Tukio likaanza hivi, likafanyika hivi, kukaenda hivi, likaisha, lingine likatokea. No, hafanyi hivyo. Musa namna ambavyo anasimulia yale masimulizi, anayafasiri kuwa fundisho kwa watu ambao anawaandikia. Anachukua simulizi, analifundisha, analifasiri, alafu analileta kama fundisho. Haleti simulizi kama simulizi. Hicho ndio kitu nataka unielewe. Musa haleti simulizi kama simulizi. Anachukua simulizi, analifasiri, analiandika kama fundisho. Ni fasiri. Maandiko ya Musa ni fasiri. Anafasiri. Haleti simulizi kama simulizi. Hii hata mnajua tu, ukisema uelezee taarifa ya mtu, ni vile watu wanatoanga ushuhuda. Nikatoka hapa, nikaenda mahali fulani, tukasimama, tukaketi, tukakunywa chai. Tukiwa pale kuna jamaa akawa ananifinyia macho, tukatoka pale nikamkataza, tukatoka hapo tulipokuwa tunatembea nikaenda pande ya choo, nikakuta kuna vijana wawili wameketi pale wananingojea pale. Nilipoona nikahepa, nikahepa, nikapitia mahali fulani, nikatembea, nikatembea, nikarudi nyuma, nikarudi nyuma, nikainama chini. Haelezei kwa namna hiyo.
Yeye kile anataka uone ndani ya simulizi ni nini? Ni fundisho. Je, kuna watu wengine wakitaka kutolea ushuhuda hata utachoka. Atamaliza lini? Maana anataka kueleza details, detail to detail. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Ni kama ndoto. Kuna ndoto zingine ukiota si kila kitu unafaa utatafsiri ndani. Kuna mambo ya muhimu Mungu alitaka uone. Wewe unataka utafsiri kila kitu kimoja kimoja. Nikaota ndoto, ikakuwa hivi, ikakuwa hivi, ikakuwa hivi, tukatoka. Kuna mambo tu ya muhimu kwenye ndoto Mungu alitaka uone, upate maana yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Musa ametafsiri matukio yale na akayafasiri kama fundisho katika maandishi, ameweka katika maandishi. So tunakuwa na elimu ya Mungu katika lile simulizi. Story ya Musa ya kijiti, moto unawaka na kijiti akiwaki, ule uzoefu wa lile tukio ni sawa na ule wa Ibrahimu alipata kwenye Genesis chapter 15 verse 4. Kila ambacho kina happen kwa Musa kwenye kijiti kule kinawaka moto, moto unawaka na kijiti hakiteketei, ni sawa tu na lile ambalo Ibrahimu anapata kwenye njozi. Neno la Bwana likanijia. Maana kwenye kijiti kile sauti ya Bwana ilikuja kwake. Si ni kweli? Si the same same tu. Tofauti tu ni moto uliwaka huku na huku hakukuwaka moto. Lakini kuna kitu Musa anataka ujue. Ibrahimu akasikizishwa neno la Bwana, akapewa ujumbe. Musa kwenye kijiti kile kuna message ya Bwana. Si hapo ndio alikuwa anatumwa? Tuko pamoja? Hapo ndio alikuwa anatumwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. So Musa kuweka zile experience ambazo tunaziona kwenye maandiko yake ilikuwa ni kwa ajili ya fundisho. Fundisho kutoka kwenye matukio yale. So ni fasiri ya yale matukio. Anafasiri yale matukio, inakuwa ni fundisho kwa watu wake. Kwa maneno mengine, Musa ni nabii wa Mungu, ni mwanatheolojia, ni mwalimu wa Israeli. Musa ni mwanatheolojia, ni mwalimu wa Israeli, ni nabii wa Mungu. Kuna namna ukisoma Mwanzo, wakati mwingine mtu kaa kuchanganyikiwa. Mfano, unasoma mbingu na nchi, alafu unachukulia ni mbingu za kawaida, hapo unafurukika, umekosa ujumbe. Ukisoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ukaona ni mbingu zinazoonekana na nchi inayoonekana, unakuwa umechanganyikiwa kweli. Unakuwa kwenye njia panda. Unasikia kwenye kitabu cha Mwanzo, utasikia siku ya kwanza Mungu akafanya hivi, siku ya pili sijui what. Wewe unafikiria Musa anaongelea siku za 24 hours. Azungumzii siku hizi zenye tunajua leo ni leo, kesho ni kesho, kesho ni kesho kutwa. So ukishasoma siku ya pili ikafanya hivi, siku ya tatu Mungu akamaliza sijui siku ya tatu Mungu akafanya hivi. Ukifikiria anazungumzia hii ya masaa yetu hii, unakuwa umeanguka. Hicho si chenye Musa alikuwa anazungumzia. Tuko pamoja? Hello. Glory to God. Najua hiyo imekupata nje ya muktadha wako, si wa Biblia. Imekupata nje ya muktadha wako. Wewe unajuanga ni siku ya leo kama Jumapili. Ndio sababu wengine wanasema siku ya Sabato ni Jumamosi, wengine wanasema sijui ni what. Wanafikiria Musa alikuwa anaongelea masiku. So Musa hakuwa anazungumzia ile ya masaa 24. Bali kwa Musa ni fasiri ya matukio. Ni fasiri ya yale matukio aliyokuwa analeta kwenye maandiko yake. Siku fulani Mungu akafanya hivi. So ni fasiri ya yale matukio, lakini sio siku kama siku tunazozielewa sisi.
Hakuwa anaelezea matukio kama ilivyokuwa neno kwa neno. Hati siku fulani ili tukio lilitokea, siku moja ya Jumapili ili likatokea, siku nyingine ya Jumatatu ili likatokea. Hakuwa anaelezea hayo. Kwa sababu ya Musa kuandika vitabu vyake ilikuwa ni fundisho, ni kwa ajili ya kufundisha. Alikuwa anafundisha watu. Sababu ya vitabu vya Musa ni kwa ajili ya kufundishia, ama kwa ajili ya fundisho, ama ni kwa ajili ya kufundisha watu. So vitabu vya Musa ni fundisho. Kwa nini vitabu vya Musa viliandikwa? Ni kwa ajili ya kufundisha. So vitabu vya Musa ni fundisho. Ukienda kwa vitabu vya Musa ukaona matukio yaliyomo ndani ukafikiria Musa anaongea vitu vinavyoonekana, hivyo ndio alikuwa anamaanisha, umeanguka kweli kabisa. Angalia vitabu vya Musa kama fundisho la Mungu. Yeye ni nabii wa Mungu. Anafasiri mambo ya roho akitumia yale masimulizi. Anafasiri mambo ya roho akitumia yale masimulizi yaliyokuwa wanakutana nayo. Musa anafasiri mambo ya roho akitumia masimulizi ambayo yalikuweko wa enzi zao. Niliwaambia kwamba walikuwa wanasimuliana. Mambo ya Ibrahimu Musa alijuaje? Alisimuliwa. Na ukitaka kujua Musa anafasiri matukio, majina ambayo Musa anaweka hawa watu ni majina ya Kiebrania yakiwa na maana yake. Sababu kuna uwezekano Ibrahimu hakuitwa Ibrahimu. Tuko pamoja? Tuko nyumbani. Enoko ina maana, Sethi ina maana, Kaini ina maana. Musa anafundisha, anapewa masimulizi, anahadithiwa hadithi. Yeye anafasiri mambo ya roho akitumia zile hadithi. So yeye ndiye anajua hapa nitaweka hivi, huyu nitamuita hivi kulingana na maana yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa mimi yuko hapa leo? Uko kanisani? Unaelewa? Wana wa Israeli walielewa yale masimulizi. Kwao haikuwa ni shida. Kwao hawakuwa na shida yoyote. Walielewa kila ambacho Musa anaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Shida tu ni sisi, kwa sababu hizi lugha zimesafiri kutoka mbali na tunazisoma leo sisi. So Musa anatumia masimulizi anafasiri mambo ya roho akitumia yale masimulizi. So wana wa Israeli walikuwa na masimulizi walioyapokea, wana uzoefu nayo tayari. Ni masimulizi ambayo walikuwa wanayajua. Huwezi leta, ukitaka kufundisha watu neno la Mungu kwa usahihi wakuelewe, huwezi tumia kitu ambacho hawajui. Huwezi niambia, for example, mtu hajui simu. Alafu for example, naweza kukufundisha mambo ya roho kutumia hii simu, lakini nitakufundisha tu kama wewe unajua nini simu. Ndio sababu wewe ukiota nguo nyekundu ama rangi nyekundu, kuna uwezekano mimi nikiota na wewe wote ndoto ile ile, kwangu ina maana tofauti, kwako ina maana tofauti. Kuna wewe unaelewaje kuhusu kala nyekundu, si ndio? Tuko pamoja? Oe. Mungu anatumia kitu ambacho unacho na uzoefu, analeta ujumbe akitumia hicho kitu, kwa sababu anajua akitumia simu kwako. For example, nikupe tu mfano. Umeota ndoto kwamba simu yako imepoteza connection, network haishiki, unajaribu kufanya hivi, hello hello hello, alafu unakuja kwa mchungaji, nimeota ndoto imenishangaza, simu yangu bwana inakuanga nzuri, lakini hello hello, nasikia kwa umbali waves inakatakata, kuna shida. Ukileta kwa mchungaji anakuuliza swali, physically una simu? Yes.
So mchungaji anaanza kuelewa ni nini Mungu ana communicate. So kwa sababu communication yako kuna interaction, kuna mambo inaingilia connection, kuna namna connection yako imeanza kuwa haishiki vizuri. So anaweza akakupa message na ukasema hakika mchungaji hapo hujakosea, ni true. Lakini sasa wewe umeota simu, wewe mwenyewe hauna simu. Kwani Mungu atakuwa ni mjinga? Kwa sababu anajua vizuri hautamuelewa, kwa sababu ametumia kitu ambacho haukielewi. So Musa wana wa Israeli walikuwa na uzoefu na haya masimulizi. So kwao hawakupata shida, walielewa vizuri nini ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisani? Tumeketi. So walikuwa na mtindo wa kuhadithiana story. So walikuwa wanazielewa. Stories zamani zile, wasee wanahadithiana, huyu anaambia huyu na huyu anaambia huyu. Niwaambia kisasi cha leo naona wanaenda barabarani wakitaka kupindua serikali tu kwa sababu hawajui Sabasaba ni nini. Wewe unasikia siku Sabasaba, kesho ni Sabasaba, na wanasema ni Gen Z. Hujawahi kula kiboko wewe. Babangu angekuwa hai nimleta hapa, akwambia siku ya Sabasaba nini kilifanyika kwake. Siku ya Sabasaba ilitolewa curfew. Curfew. Naye akawa amechelewa kazini. Jeshi wakawa wamemwakwa kila mahali, wakakutana na yeye. Kabisa mzee wa mtu anatoka job. Alikuwa anapenda kupepa bag. Amepepa chakula ndani, mandazi, vitu kama hizo. Alikuwa amezoea. Kabisa wanaona mzee wa mtu anatoka job kabisa, hata namna amekaa. Si walimfungua? Walimfungua vizuri. Walikuwa wanafungua hizi huku, wanakonga hizi huku. Mzee mtu alipelekwa hospitali, ilibidi akuje leave ya kafu, yani ile leave, emergency leave. Alikuja nyumbani hata kutembea alikuwa anafuta miguu. Angekuwa hapa leo, alafu wewe useme Sabasaba ni kesho, angekuambia mtoto wa mtu hujui unachoongea. Yeye hakuwa amekosea mtu. Yeye anatoka kazini, shida tu amechelewa. Akakutana na jeshi, walimuweza. Wale walijua baba, wale waliona babangu, mkangu alimuona. Alikuwa mzee mrefu sana, mzito, mkali. Ukali wake hakuleta kwa jeshi. Huyo alikuwa akikohoa ukiwa ng'ambo ile kwenye mnaishi huko utamsikia akinguruma sauti. Lakini alinyamasishwa. So yeye angekuweka alafu useme kesho ni Sabasaba na kuambia tutatokea. So shida ambayo tuko nayo, hatuna masimulizi, hakuna stories. Watu wanaotembea tu gizani gizani humu ndani. Jaribu kusimulia watoto wako story. Story zako za maisha. Tuko pamoja? Hello. Unajua kuna mambo mengine hata haihitaji Biblia. Kuna kitu kingine kinahitaji tu kumwambia mtu story ambayo experience ambayo ilikuweko na huyu mtu anarekebika. Ha? Na ndio sababu tulikuwa tunaambiwa usikae kwa meko. Ukikaa kwa meko tukaambiwa usiingie kwa nyumba na nyungu umeweka kwa kichwa. Hizo stories zilienda wapi? Leo unaingia tu ndani. Ha? Hizo stories zilienda wapi? Hizo stories zilikuwa na mafundisho nyuma yake. Mtoto wa mtu ameoleka. Na unajua kitambo ilikuwa trick. Msichana wa mtu unaoleka, umepewa mtihani tu. Unaenda kuchota maji mtoni na nyungu, chungu kile. Kila kikianguka kinafunjika. Wewe na kielele Gen Z hawezi leo. Gen Z atakuja na nyungu. So unajua mnaelewa nyumba za nyumbani zilikuwa za nyasi zinainama hivi. So huwezi ingia ukiwa na nyungu wapi? So ukijaribu kuingia na nyungu ikikonga hapa juu punguriu. Ndoa huwezi kaa. Kwambia wewe bado hujafundishwa bado. Urudi ufundishwe na wazazi.
So alikuwa anatuambia ukiingia na kitu kwa kichwa kwa nyumba utakuwa mfupi. Kilikuwa kitu kama hicho, eh? Tuliambiwa ukiingia na kitu uko ndani ya nyumba bado umeweka kwa kichwa utakuwa mfupi. Shida si mfupi. Kuna fundisho nyuma yake. Tuko pamoja? Leo tunatembea humu kisani kisa. Mimi najua kidogo angalau wewe. Ha? Kama ni Gen Z, potelea mbali. Tusonge mbele. Kesho ni Sabasaba, siku ya maandamano. Wakati wa itetu tupate mtu mmoja wa